Waziri Mkuu Mheshimiwa Edward Lowassa awaagiza viongozi wa jiji la Dar es Salaam wahakikishe kuwa jiji linakuwa safi.
Waziri Mkuu ametoa agizo hilo alipofanya ziara ya ghafla katika barabara ya Shekilango na Sam Nujoma kukagua ujenzi wa barabara hizo pamoja na barabara ya Old Bagamoyo. Ziara ya Waziri Mkuu ilianzia barabara ya Shekilango ambako mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Bwana Hussein Katanga amesema mradi wa ukarabati barabara hiyo utakaogharimu shilingi bilioni 2 na milioni 500 utakamilika Desemba 2006, ikiwa ni mwezi mmoja kabla ya muda uliowekwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tatizo kubwa la barabara hii lilikuwa ni ukosefu wa mifereji ya maji ya mvua ya kutosha na yenye ukubwa wa kuhimili maji mengi. Mifereji ya maji ya mvua imeshajengwa kuanzia chainage 00 hapo mbele kidogo hadi 600 kwa upande mmoja na upande wa pili kuanzia 625 mpaka 1250 pamoja na unyooshaji wa mto river line realignment. Mifereji yote itaelekezwa baharini kupitia bomba kubwa lililoko kulia kwa barabara ya Shekilango kama unaelekea barabara ya Bagamoyo. Kuna main sewer hapa ambayo inaenda upande huo. Kazi nyingine zilizofanyika ni ujenzi wa box culvert moja la upana wa mita 1.5 na kina cha mita 2, ujenzi wa concrete rings culvert za kipenyo cha milimita 905 na ujenzi wa culvert za kipenyo cha milimita 600 zenye urefu wa mita 70. Usagaji wa lami na kuishindilia kupata subbase umefanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika utekelezaji wa mradi huu matakwa ya watumiaji wa barabara ya aina zote umezingatiwa. Pia ubora wa viwango unazingatiwa kwa umakini kwa kufanya upimaji wa maabara kwa kutumia maabara za taasisi za serikali ambazo ni za wakala wa barabara Tanzania, yani TANROADS, na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kupima materials na base course pamoja na compaction test kwa maana ya uimara wa barabara.
What we are trying to do is taking a practical approach by realigning the road in these areas, if it's possible, so that we will deal with those issues because they're still in the right of way and we'll have to deal with it. But we are trying to take an approach so that the construction of the project is not affected too much by this.
Waziri Mkuu pia ametembelea barabara ya Old Bagamoyo ambayo ina mashimo mengi na kuagiza ikarabatiwe kama moja ya njia za kuondokana na tatizo la msongamano wa magari. Ziara hiyo ya Waziri Mkuu imeibua kero ya uchafu aliyoushuhudia katika maeneo alikopita wilayani Kinondoni.
Napenda kupongeza kwamba kazi inakwenda vizuri. Nimeridhika kabisa kwamba kazi inakwenda vizuri na wanawapongeza viongozi wanaohusika na makandarasi wanaohusika. Na kama walivyosema wenyewe watawahi tarehe walizoahidi kwamba watakamilisha. Lakini katika ziara yangu nimepata mambo mawili. Moja ni hii barabara inayopita hapa Namanga kupita ubalozi wa Marekani kuelekea Mbezi. Hali ya barabara ni mbaya, mmejionea wenyewe, hali ya barabara ni mbaya sana. Kwa hiyo tumekubaliana na waziri wataangalia ili pesa zipatikane, sio wanaangalia, wanatafuta pesa ili barabara hiyo nayo itengenezwe haraka iwezekanavyo. Lakini la pili, nimemwambia mkuu wa mkoa, jiji ni chafu na hasa manispaa ya Kinondoni ni chafu, nyinyi wenyewe mmeona, na hatuwezi kuvumilia uchafu huo, na utaka mkoa wa Dar es Salaam na manispaa zote tatu zije na mkakati wa kuhakikisha kwamba maeneo yao ni masafi. Hivi ilivyo sasa hivi hapapendezi hata kidogo, panaharibu hata jina zuri la bandari salama. Si bandari salama kwa uchafu, ni chafu kabisa. Kwa hiyo nimewataka viongozi hao wachukue hatua za kuhakikisha hali ya usafi inarejea vizuri tena hapa Dar es Salaam.
Kufuatia agizo hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Abbas Kandoro amekiri kuwepo tatizo la uchafu jijini na kuahidi kuchukua hatua ili kuondokana na aibu hiyo.